Kubwa lililopelekea tukashindwa kufanikisha bajeti iliyopita ni ukosefu wa fedha za wahisani. Na kukosa fedha za wahisani, Mheshimiwa Waziri anasema eti tulichelewa kufanya negotiation na wahisani ndio maana tulichelewa kupata pesa. Mheshimiwa Waziri, wahisani wanatupa pesa pale tutakapokuwa tumetimiza masharti ya kupewa mikopo. Hatuwezi kupewa pesa kama serikali yetu haizingatii utawala wa kidemokrasia, haizingatii utawala bora, uhuru wa vyombo vya habari, na tunapitisha sheria kandamizi zinazowakandamiza Watanzania. Mheshimiwa Waziri angekuwa mkweli juu ya hilo kwamba tunahitaji tusimamie utawala bora, utawala wa sheria, na kila mtu awe chini ya sheria. Mheshimiwa Waziri anasema ili tuweze kupunguza deni la taifa kwenye kitabu chake, ameamua kuwekeza miundombinu kwenye maeneo ambayo yanachochea uchumi. Miundombinu hiyo anataja ni barabara, reli na ndege. Budget inapitishwa, tunakwenda kujenga kiwanja cha ndege Chato. Hivi kweli Tanzania nzima tukitafuta sehemu zenye vichocheo vya kiuchumi utataja Chato kweli? Chato wameweka traffic light, inapita gari moja baada ya saa nzima ndio inapita gari pale. Wanaweka kiwanja cha ndege, wanasema pale ndo kuna vichocheo, tupate pesa kwa ajili ya kuboresha uchumi kwenda kulipa deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni ndoto ambazo haziwezi kutekelezeka. Tumeweka shilingi 40 kwenye mafuta ikiwa ni mbadala wa motor vehicle license. Kweli mafuta ya taa, wataalamu wetu tuliosomeshwa na pesa za nchi hii wanasema tupandishe mafuta ya taa kwa sababu petroli imepanda, kwa sababu ndio njia pekee ya kuzuia uchakachuaji magari yasiharibike. Huo ndio utaalamu wa wazalendo wa Tanzania waliowekwa kwamba tuwakandamize maskini, kuokoa magari yasiharibiwe, mafuta yatachakachuliwa. Huo ndio utaalamu umeishia hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kweli sijaelewa vizuri kuhusu taratibu za manunuzi, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha anapokuja atueleze kweli bado tunazingatia sheria ya manunuzi Tanzania au ni mtu mmoja ndo anaamua tununue vipi, tufanye vipi shughuli za manunuzi Tanzania. Aje atueleze ni taratibu ipi ya manunuzi ilitumika kuwapa mkataba watu wanaokuja kujenga reli ya Dar es Salaam Morogoro. Utaratibu upi ulitumika atueleze ulio kununua zile ndege mbili ambazo mpaka sasa hivi inasemekana ndege moja iko down. Utaratibu upi ulitumika wa manunuzi kujenga barabara, pesa za uhuru, barabara ya Mwenge-Morocco. Ile ni utaratibu upi umetumika? Haya ndiyo mambo tulitegemea kuyaona kwenye bajeti hii ambayo sisi tulipitisha hapa sheria. Watu wanakwenda kinyume na sheria, bunge linadharauliwa kile tulichokifanya, halafu tumebaki tunacheka, tunapiga makofi, tunapongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi sielewi sorry. Mpaka sasa hivi bado sijapata picha ya zile propaganda zinazoenezwa kuhusu swala la madini na migodi. Tunaonekana kwamba sisi
Asante.